Mzee wa Mikito Nunu.
Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Niambie.
Safi kabisa.
Hebu tuzungumze kuhusiana na hii show ya ambao ulikuwa unasafiri sana nje ya nchi. Hivi ilikomea wapi ile?
Haijakwama, tuliamua tu kupumzika basi. Ya.
Na ulisafiri sana, hebu nipe experience yako wakati unasafiri kwenda nje, kuna kitu gani ambacho uliona tofauti wabongo wanaoishi nje, lakini pia na maisha yetu ya kibongo bongo?
Ya nchi yetu kwa viongozi wanaohusika sehemu tofauti tofauti katika hizo angles wana jukumu la lazima kama sio makusudi kabisa kutoa elimu kwa vijana ya uzalendo, kwa sababu vijana wengi wanaonekana sio wazalendo kiasi kwamba mtu anaweza akajichukulia maamuzi mkononi kufanya lolote. Ndio kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine bila kufuata utaratibu ni kama kuidhulumu nafsi yako. Lakini hawa vijana kama wangekuwa wanapata elimu ya kutosha, basi mimi naamini kabisa kutokana na ukubwa wa ardhi uliokuwepo Tanzania, wangebaki, wangekuwa ni sehemu mojawapo ya uchumi na pato la taifa.
Kwenye moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikifuatilia, tukiachana na hilo, wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifanya kazi labda zinaenda mbali na zimekuwa na mafanikio. Labda saizi kumekuwa na ushindani. Unajua ushindani umeongezeka. Kuna aina ya sinema ambazo mnatengeneza, lakini pia kuna upande mwingine wanatengeneza sinema katika mapokeo tofauti na mitazamo tofauti.
Ushindani unaweza kuwa mwepesi kwa sababu ya kwamba tatizo sera. Alikuja leo hapa naibu katibu wa bodi ya filamu, umeona bwana, jaribu kuongea naye, yani tukajaribu kuongea naye kwamba kumweka wazi kitu gani kinatakiwa na tupigane hima ipatikane sera. Of course huwezi kuweka sera kila sehemu, kila sababu sera iko kwenye utamaduni, au sio? Lakini at least sanaa ikipata sera, umeelewa vizuri, kuna uwezekano mwingine mkubwa sana wa ushindani kuwa sasa uko rasmi. Sasa ushindani unaweza kuwa haupo rasmi kwa sababu ya kwamba kila mmoja anapigana anavyoweza yeye. Mimi napigana kwenye ma website, napigana online, umeona maisha yanaenda. Kuna mwingine anapigana labda kwenye DVD. Huyu anaweza kutaka ushindani na Gabo, na kati mimi sipo kwenye DVD, kwa ushindani unakuwa mdogo au dhaifu.
Unafikiri sera inatakiwa ina kitu gani cha msingi ambacho kinaweza kusaidia kwenye hii tasnia?
Ni utaratibu kati ya wawekezaji na sisi wafanyaji, umeelewa? A producer, umeelewa, na executive producer. Alafu wafanyabiashara pia wataliona hili kifursa, kimtazamo, pato litainuka la serikali. Kwa hiyo hapo jicho linalotakiwa likae hapo la kibiashara zaidi. Likikaa jicho la kibiashara hapo, uwezekano wa kupiga hatua hata kutangaza nchi unawezekano ukawa mkubwa pia. Ala. Lakini kama jicho hilo halipo, kuna matatizo yanakuwa yanazunguka kati ya sisi kwa sisi.
Watu wengi wamehamia saizi, kuna sinema na series, eh? Sijui kama niko sawa wanavyozungumza kisai. Huu mfululizo labda matukio kwamba inatoka ya kwanza, ya pili, ya tatu, inakuwa ni package kubwa. Lakini zamani sinema unaangalia kidogo tu imeisha. Unaweza kuzungumza kitu gani unachokiona mbele, ama unaona ni kitu gani kimesababisha watu wakimbilie huko?
Watu wanakimbilia kwa sababu ya TV sasa hivi zinahitaji content ambayo inaendelea. Sinema wakionyesha mara moja na kwa wamemaliza, labda marudio na kama wataionyesha tena baadaye. Lakini ikiwepo tamthilia ni kitu ambacho kinaendelea, season 7, 8, 9, 15, au sio bana? Kwa hiyo inaendelea kuwa hai kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo TV inaendelea kuwa hai na yenyewe kwenye upande wa content. Umenifahamu? Lakini sasa ndo narudi pale pale kwamba watu wangekuwa wametazama hichi kitu kibiashara zaidi, basi wale watu wanaonekana mwaka mzima, miaka miwili, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa ungepatikana mapema.
Lawama nyingi zimekuwa kwamba watu wanaenda nje, watu wanafuata vitu vya nje, kwamba wanapenda si za Korea, si za wapi. Wewe umekuwepo unafanya industry, umeshafanya ya kwanza, umefanya ya pili, umeona mapokezi, umeona kila kitu kinavyoendelea, unashuhudia watu wanapenda vitu vya nje, si za Kikorea, malawama lawama nini. Hii kitu unaweza kuzungumzaje?
Sasa hapo ndo unaona watu wenye mamlaka, kwa sababu kuna bodi hapo, umenifahamu, na inafahamu kama kuna series za Korea zinakuja, hazikatazwi, lakini ziwe zenyewe kama zenyewe kavu. Isichukuliwe lugha ya mama, lugha ya Kiswahili, lugha tamu, lugha adhimu ikawekwa kwenye sinema ya Kikorea. Wao wameendelea wakitizama sinema ya Kikorea kwa lugha ya Kiswahili. Ukiwaletea sinema yako ya Kiswahili ambayo haina maendeleo yale kama walivyokuwa wao, lazima itaonekana ndogo na weakness zitakuwa nyingi. Wazipokee hizo sinema ziwe kwa lugha hiyo ya Kikorea.
Unaona hiki kitu kinakuwa na mkanganyiko kidogo. Unasema kwamba labda je, ni ubora wa kazi za Kitanzania ama ni kwamba zile kazi ni nzuri kuliko hizi, ama kuna kitu gani tunakosa, yani kuna gap gani ambayo linatufanya sisi?
Yaani mpaka watu wanatamani Kiswahili kiingie kwenye sinema za Kikorea, maana yake kuna ufinyu wa kazi za Kiswahili. Kwa hiyo hawa wawekezaji wa masinema hayo ya Kikorea wawekeze huku kwenye sinema za Kiswahili. Lugha ya Kiswahili inafundisha, inaburudisha, inaelimisha. Wataelimika lini kwa tamaduni za Kikorea? Movie ya Kikorea inaelezea utamaduni wa Kikorea na culture yao. Umenifahamu? Lakini unawekea lugha ya Kiswahili. Sisi tuko tayari kujifunza wa Korea walishinda lini, ilikuwa nini. Tuko tayari kuona Tanzania anafundishwa nini. Kiswahili sasa hivi kinafundishwa South Africa. Wa South Africa wanataka kusoma kupitia sinema zetu. Kwa wawekezaji wawekeze huku. Wanawekezaje kama sera haipo bro?
Kuna mpango wote wa kukuza vipaji vipya? Kwa mfano wewe umetokea, najua kuna watu walikusogeza hatua moja, lazima kwamba kama sisi taifa tuko kwenye mabega ya Mwalimu Nyerere, lakini kwenye sinema pia wewe umekanyaga juu ya mtu ambaye alitangulia. Je, wewe una mpango wa kusogeza mbele?
Mimi nimekuwa mtu mmoja ambaye napigana sana kupigania sauti za wanyonge. Mara nyingi sana nimekuwa nikifanya hivyo na nimekuwa nikiandaa matamasha mbalimbali kujaribu kuwasogeza wasanii wachanga karibu na wadau. Umenifahamu? Pia wajue utaratibu, wanafanyaje, wanakanyaga wapi, wanafanya nini na nini, ili baadaye iwe nini kwa wao. Mimi ndio nimekuwa msanii pekee ambao nimejitahidi kwa muda mrefu sana kufanya hivyo.
Una chuo ama umefanyaje?
Harakati za chuo zipo kwenye usajili, lakini pia nimekuwa na harakati za makusudi za peke yangu kuhakikisha kwamba kwa experience ya miaka ambayo nimekaa kwenye industry, namsaidiaje msanii mchanga asipate historia kubwa sana alifanya akaenda no. Historia yake iwe ndogo tu, kumbe inatakiwa afanye 1 2 3 ili mradi iwe rahisi kwake.
Bongo Movie, kwamba labda hiki ndo kiwanda ambacho pia ukiona mtu anasema kitu kaona, ameangalia kwamba jini anavua viatu, mtu anavuka mlango. Ni maneno ambayo alienda kwenye mitandao. Unajua maneno yanaweza kuwa positive au negative, inategemea watu wanasemaje, lakini pia ni kuonyesha tasnia ipo. Tupe mtazamo wako kwamba jini anavua viatu, jini anapanda pikipiki, mashabiki wanasema, unajua. Tupe mtazamo wako kwenye kiwanda kizima, hii ikoje? Ulikuwa unaiangaliaje ukisikia hii?
Nisikilize nikwambie kitu kizuri. Unajua ubaya wa kitu kibaya kinavuma haraka kuliko kitu kizuri. Hapa tulipokaa tunavuta hewa nzuri, lakini hakuna hata mtu mmoja anaochukua nafasi ya kuisifia hewa hii. Ila likipita gari la maji machafu ikivuma harufu mbaya, kila mmoja atasema bwana, kama nasikia harufu fulani. Yaani ni kitu kibaya kinakuwa kinavuma kwa wakati mbaya. Lakini kikubwa ni kwamba tumefanya vizuri sana kwa miaka mingi sana, tumejitahidi kutoa industry huko mpaka hapa tulikofika. Watu hawaoni, wanajaribu kujadili. Tukisimama tufanye mjadala wa kulinganisha, unaweza tukakubaliana kwamba inawezekana, sababu Terminator si jini yule sana panda pikipiki alikuwa na alikuwa anaangalia barabara kushoto kulia vile vile, umefahamu? Sema tu makuzi, kitu kibaya kikiwekwa vizuri kinakuwa kizuri, na kitu kizuri kikiwekwa vibaya kinakuwa kibaya pia, umenifahamu? Kwa hiyo zoezi lilokuwepo ni kwamba watu wajaribu kupenda vitu vya kwao, lakini pia hata wakisema baadhi ya makosa wakiyasema, watu wajaribu kuyapokea.
Wafanyaje?
Wafanyaji kuweza kuona wanayapokea, alafu kuona tunajirekebisha wapi na wapi bwana bro. Kikubwa ni kwamba kuna vitu bado vinafanyika na havijakamilika. Kwa hiyo nitaanza kuisema rasmi sababu nimeenda huko, of course nimefanya sinema kubwa sana ambayo itaingia Netflix. Kwa hiyo sasa sio tayari na sio muda wake wa kuanza kuzungumza, mpaka ikikamilika ndaanza kuzungumza hizo hustling mpaka nimefanikiwa.
Ni sinema ngapi kwenda kufanya nje?
Kama tatu. Kenya, South Africa na hiyo Cameroon.
Challenge unaionaje kwa kulinganisha na Bongo?
Bongo bado sana brother. Bado sana.
Endorsement inahitajika kubwa.
Kubwa sana. Wawekezaji inabidi wapambane kupambania ushindi. Of course mimi na series kama mbili hivi. Siwezi kutaja majina lakini ziko tayari. Ziko tayari manake kwa kufanyika zishafanyikwa. Kuna moja imeshiriki watu maarufu sana na kuna nyingine imeshiriki watu ambao si maarufu. Umenifahamu eh? Jaribu kutengeneza daraja hizo mbili kwenye programu yangu ya Hatua, jaribu kuwachukua watu ambao wanafanya vizuri lakini hawajulikani, nikafanya nao hiyo series moja. Nyingine inaitwa Nje Ndani, na nimechukua watu ambao wanafahamika wa Bongo Flava pamoja na hiyo Bongo Movie kuwaweka kwenye tamthilia nyingine ambayo inaitwa Isabati. Sio vizuri sana kusema, lakini mwisho wa siku poa. Lakini hivyo vitu vipo na vinapikwa, na kikubwa ni kwamba watu tulie na wakae mkao wa kula. Umeelewa vizuri bana? Lakini so far kuna movie kama 4 zimefanyika na tayari zishauzika. Umenifahamu? Kuna Shimo na inafanya vizuri, kuna Spoiler inafanya vizuri, kuna Kijiji Changu inafanya vizuri, na kuna Africa Youth nayo pia inafanya vizuri. Umenifahamu vizuri bana? Yapo zote hizo nimerelease mwaka huu. Na bila kusahau Siabonga.
Mwaka huu wa uchaguzi, wewe una mpango gani? Wasanii wengi wametangaza nia.
Mimi sina mpango wote.
Utamani jimbo, utamani kuwatumikia wananchi.
Naona kama kwangu kuna upana sana na uwanja wake mpana bado. Na sijamaliza, wacha nimalize huku kwanza.
Tuzungumze, serikali hii imekupa mashavu gani unaiona kwa kama msanii?
Serikali hata kama haijanipa mashavu mimi, lakini kwa ilichokifanya mimi lazima niwe mzalendo wa kuweza kufurahi na kuwa balozi wa kuwaambia watu kwa kilichofanyika. Unajua upuuzi wa kitu uko vipi? Unajua kwamba sio lazima ufanyiwe wewe, umenifahamu? Afanyiwe Mtanzania mwenzako, ifanyiwe Tanzania, hii itakuwa faida ya mwanangu baadaye. Sasa upumbavu ni kwamba mpaka ufanyiwe wewe. Watu wengi wanaanguka hapa, na hapa ndipo linapotengeneza anguko la watu wengi. Watu wengi wanakuwa wabinafsi. Ubinafsi ni dhuluma. Kwa kinachofanyika Tanzania ni faida ya kesho na kesho kutwa kwa mwanangu mimi na mjukuu wangu vitukuu na vilembwe. Kwa mimi niwe mtu wa kwanza kuunga mkono. Mimi rais angenambia kwamba 2020 hapa kupiga kampeni kuongeza miaka mingine, mimi ningekataa. Yaliyofanyika peke yake ni kampeni brother. Anafanya kampeni ya nini tena? Umenifahamu? Kama zinafanyika kampeni, basi zifanyike kampeni za kwamba huyu kiumbe aliyokuwepo kwenye haya madaraka aendelee. Kampeni hizo mimi naunga mkono. Kwamba bwana mnasemaje? Huyu sawa ndo aendelee. Kampeni hizo sawa. Aendelee. Lakini sio kampeni za kwamba miaka mitano mingine. Unafanyaje kampeni kwa mambo yaliyofanyika uogopi? Brother, vimefanyika vitu vikubwa sana. Huyu rais anaongoza nchi tatu. Anaongoza sisi, anaongoza Kenya, wanamsikiliza huyu huyu, watu wote wanamsikiliza huyu. Wewe unataka kufanya kitu gani sasa? Umeelewa vizuri eh? Kwa kitu kikubwa ambacho mimi nakisema ni kwamba kama kuna hizo fedha za kupiga kampeni mwaka huu, hizo fedha bora, kwa mfano wasanii wajasiriamali kwa wingi wao na ukubwa wa ardhi ya Tanzania wapelekwe huko wakalime, wasimamiwe na jeshi kwa utaratibu. Vitu vikivunwa iuziwe dunia. Dunia ina matatizo, korona imeumiza sana, watu wana njaa, serikali ichukue ikauze. Hiyo ndio kampeni. Lakini hizo kampeni ya kitu gani?
Mzee wa Mikito Nunu.